Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante ni kwa ajili ya huyu dada mdogo. Alizaliwa akiwa furaha ya mama yake na familia yao. Alizaliwa akiwa furaha mfalme ya nchi, lakini ikageuka ikawa ni machozi. Sasa imekuwa kazi yake ni kuhangaikia kwa mtaa, mfalme wa falme, kama hana mwelekeo. Nami nachukua nafasi na muombea, naombea roho yake, bali nafsi zake ziliibiwa zikaharibiwa. Baba, nazirejesha uhai katika jina la Yesu. Nabomoa madhabahu yote ya ukiwa na ya taraka, kamwachilia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Misingi aliyowekewa Baba na waganga na wachawi ya kumzungusha kwenye mtaa, naivunja na ibomoa katika jina la Yesu. Natamka maisha mapya kwake ya kwamba huu hatahangaikia tena kwa mtaa. Nimemng'oa kwa kuhangaika, nimemng'oa kwa mitaro, nimemng'oa my Father kwa makaratasi, nimemng'oa kwa vibanda katika jina la Yesu Kristo. Nimetamka maisha mapya in the mighty name of Jesus. Kama kuna falme za giza huwa zinaishi ndani yake na ziamrisha zikatoke. Kama out you devil, wherever you are, kile umeficha ndani huyu dada ya kumhangaisha, toka, achilia. Hauna uwezo na una mamlaka sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimetamka mawazo iliyoibiwa itarejea, nguvu zilizoibiwa zitarejewa, zitarejea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nao hatahangaika. Aliyeiba masiku zake za kuishi maisha mema, nimezirejesha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimembariki na baraka zako ee Mwenyezi Mungu ambazo haziwezi zikafuatwa na huzuni tena katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwema, maana hii kazi ni wewe ulianzisha na ninajua ni wewe utakamilisha kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana wa majeshi, maana umetenda na utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. You are free in Jesus name. Good God. Hakuna kitu kibaya kama shida, lakini wakati unapata mshahada unamshukuru Mungu na unamwambia ni asante. Leo nimeshinda hapa kanisani na nimetembelewa na zaidi ya watoto 30 wa mtaa, lakini kuna wale watu ambao wamenifurahisha kwa sababu wamechukua hatua mpya ya kutoka kwa street, kuachana na madawa, kuachana na musi, yaani chochote ambacho kinawaharibu katika maisha yao. Nataka kukuletea msichana tu huyu ako hapa, anaitwa Sharon, na Mungu ni mwema. Najua kwamba Mungu ni mwema.
Mimi naitwa Sharon. Nataka mnisaidie nitoke kwa street, mnitafute kazi ya kosi nifanye, nisaidie hadi mtoto wangu pari yako. Eh.
Nasikia kilio chake, umsaidie. Mimi sina shida, hata kama utamchukua ukae na yeye, hata kama utachikiwa chukua umpeleke kwa Sharon yako, umshikilie, umsaidie, naye Mungu naye hataacha baraka kuleta kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maandiko inasema kwamba yule ambaye wakusaidia asiwe jiweza, anafanya kazi ya Mungu, anashikilia Mungu. So nataka hii kazi ya Mungu tuifanye kwa roho mzuri, kwa roho mzuri.